Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipatia fursa ya kuchangia sekta hii muhimu ya kilimo, na ninapoanza nataka nitoe pongezi kwa wakulima. Leo katika kukamilisha mwaka wa tano, taifa hili halijawahi kulala njaa. Tumeweza kupata chakula ni kwa sababu wakulima walifanya kazi chini ya maelekezo ya kitaalamu ya wizara husika, lakini chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mheshimiwa Spika, sekta ya kilimo ndiyo inabeba sekta nyingine. Wako watu wa sekta za usafirishaji wanafanya kazi hizo kwa sababu kilimo kipo. Iko sekta ya viwanda, viwanda vinabebwa na kilimo. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwapongeza wakulima wote wa Tanzania kwa namna mlivyoibeba nchi hii kwa miaka mitano na kuweza kutupatia chakula. Mheshimiwa Spika, tunakwenda kwenye mpango wa tatu wa miaka mitano. Mpango wa tatu wa miaka mitano ni kulenga kuweka ushindani ili kuweza kuzalisha mazao katika gharama nzuri au bidhaa katika gharama nzuri na kuweza kuuza nchi za nje. Mheshimiwa Spika, napendekeza kwa serikali yangu kwamba tunapopanga mpango wa miaka mitano ule wa tatu, basi tuhakikishe kwamba tunawekeza katika kuweka miradi ya kimkakati ya kuzalisha chakula kingi, hasa mazao ya nafaka, lakini mazao tutakayozalisha basi tuwe na vienge vikubwa, tujenge uwezo wa kuhifadhi nafaka nyingi ambazo zinaweza kuwezesha nchi hii kuwa na chakula cha kutosha kwa miaka mitatu mpaka miaka minne. Mheshimiwa Spika, hizo nchi mnazozisikia zina kiburi cha lockdown ni kwa sababu zina kiburi cha chakula. Huwezi kufanya lockdown kama huna chakula. Watu wa Thailand hawana shida, watu wa China hawana shida, wana chakula. Sasa majanga huwa hayaagi kama corona ambavyo haikutuaga, basi tufanye utaratibu wa kuwa na chakula kingi. Lakini zaidi ya hapo tuwe na kiburi cha kuweza kuwauzia jirani zetu. Mheshimiwa Spika, jambo jingine, katika miaka mitano tumeshuhudia mtikisiko wa mazao na ugomvi. Ni shauri serikali sasa na Wizara ya Kilimo wekeza katika tija, the productivity. Nchi nyingine hawaangalii bei, nchi nyingine wanaangalia tija. Kwa mfano kahawa, Vietnam anaweza kuzalisha tani 13 katika eneo lile lile ambayo Tanzania tunazalisha tani 3 za kahawa. Kwa upande wa korosho, Ivory Coast wanafanya vizuri pa eka kuliko tunavyofanya Tanzania. Bahati nzuri Manyoni wameanza vizuri. Mti mmoja wa Manyoni unazalisha kilo 100, wakati mti huo huo kwa Tanzania sehemu nyingine unazalisha kilo 30. Tunapaswa twende kwa mtindo wa Manyoni, the productivity. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ili kuondoa mambo ya kuangalia bei, tuangalie tija. Watu wa Afrika Magharibi, kuna nchi wanazalisha pamba kilo 1200, wakati katika eneo la Usukumani eneo lile lile linazalisha kilo 300. Kwa hiyo tutoke kwenye bei twende kwenye tija. Mheshimiwa Spika, niwaeleze watu wa TAMISEMI, Wizara ya Kilimo, hizi mvua zilizokuja tuzione ni fursa. Kuna maji mengi yamekusanyika hata maeneo ya nchi kame kama Dodoma. Sasa yale madimbwi ya maji muyatumie maji kwenye kumwagia, kujenga, kuweza kulima mazao ya haraka ya muda haraka haraka. Ile chakula mtakachozalisha cha muda mfupi na muda wakati kiweze kutusaidia kuwa na chakula cha kutosha. Sio siri, dunia hii itakumbwa na tatizo la chakula, na ni tofautiana na Wizara ya Kilimo. Na waomba chonde chonde, msiwe na haraka ya kuuza chakula nchi za nje. Mtakwenda kuemea nje, mtakuta chakula kipo. Sukari iwape mfano, tumekwenda kununua sukari, imechelewa kuja kwa sababu mfumo wa usafirishaji duniani umekorapsi. Lakini utakwenda kununua chakula Argentina, utakileta saa ngapi? Kwa hiyo tujenge uwezo wa kuwasaidia wakulima ili chakula tulichonacho tuweze kukihifadhi ili janga la corona liweze kuishi. Lakini niombe TAMISEMI, waambie watendaji wenu, wakurugenzi, wapige la mgambo, watu walime. Maji yapo, watu walime. Jambo la mwisho nataka kushauri Mheshimiwa Spika, Kuna matrekta pale NDC, chukueni matrekta yale, tulishakopa tutalipa. Chukua matrekta mugawe kwenye halmashauri zinazoweza kulima, wape matrekta bure walime. Wakurugenzi wale wana digrii, watendaji wana digrii, wayasimamie. Tulime kwa wingi, tuzalishe chakula ili tuendelee kuwa na shibe na shibe daima na milele. Mheshimiwa Spika, nizungumze swala la hali ya hewa. Watu wa hali ya hewa watusaidie. Leo hii tunapopata mvua nyingi, wawe kwenye nafasi ya kutuambia kiangazi kitakuwa na hali gani. Watueleze, watutabirie ili tusifanye kazi ya kubahatisha. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Charles John Mwijage. Nilikushakutaja Mheshimiwa Daniel Nsanzugwanko na Mheshimiwa Abdalla Chikota kule Msekwa ajiandae.
Mheshimiwa Spika, na mimi nakushukuru kwa kunipa nafasi hii na nakushukuru kwa yote. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, mimi na mambo mawili machache. Kwanza nianze na kuwapa hongera sana wenzetu wa Wizara ya Kilimo, Waziri Hasunga na timu yako, manaibu mawaziri na katibu mkuu na wenzako na wenzenu wote mnaofanya kazi hii. Mmefanya kazi nzuri, na kwa takwimu zinazoonyeshwa kwenye hotuba yako ni kwamba nchi hii ina usalama wa chakula kwa zaidi ya 100%. Hilo ni jambo jema sana, hongereni sana. Mheshimiwa Spika, mimi na mawili ya haraka haraka. La kwanza nianze na zao la kahawa. Zao la kahawa, Mheshimiwa Spika, linakufa. Bei iko chini sana. Nashukuru Waziri Bashe tumelizungumza jambo hili na umefanya vizuri kutupatia wanunuzi ambao watakuja kununua kahawa ya mkoa wa Kigoma. Nimekushukuru sana kwa jambo hilo. Lakini kwa ujumla wake zao la kahawa linazidi kufa. Uzalishaji uko chini sana kwa sababu bei yake iko chini, iko chini, iko chini sana. Na wakulima wengi maeneo mengi Bukoba, Kilimanjaro, Mbozi, Kigoma wanafikiria kuacha kulima kahawa. Nafikiri lazima wenzetu wa Wizara ya Kilimo pengine na watu wa Wizara ya Biashara mkae chini tuje na mkakati wa namna ya kulisuscitate ili zao la kahawa. Vinginevyo baada ya muda si mrefu, Mheshimiwa Spika, zao hili linaweza likapotea, likafa au tukazalisha kidogo sana sana. Jambo la pili ni pongezi za pekee kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, umekuwa champion wa zao la michikichi. Hongera sana. Umekuja kwetu Kigoma zaidi ya mara tatu ukizungumza habari ya michikichi. Jitihada zako na serikali mpaka sasa kule Kigoma tuna miche zaidi ya 1,100,800 sasa hivi. Sasa niombe tu kupitia kwako na watu wa Wizara ya Kilimo, wenzetu wa TARI sasa waongeze ule mnyororo wa maarifa ya kuzalisha miche ya michikichi, wajikite kwenye vikundi vya wakulima ili hatimaye zao hili liweze kutamalaki na miaka mitatu minne ijayo tuweze kujitosheleza kwa mafuta ya kula. Mafuta ya kula, Mheshimiwa Spika, serikali inatumia pesa nyingi sana kuagiza mafuta ya kula, na katika mazingira haya tuliokuwa nayo ya corona, tegemeo pekee itakuwa sasa ni kilimo cha michikichi katika mkoa wa Kigoma ambacho tunazalisha mafuta mengi sana na hatimaye tunajitosheleza kwa chakula. Niombe wenzetu wa TARI kupitia Wizara ya Kilimo muongezee fedha na uwezo, waendelee kufanya kazi na wapanue, wajitanue zaidi, kwa sababu Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakumbuka mahitaji ya miche katika mkoa wa Kigoma peke yake ni takriban milioni 4. Kwa hiyo tuko kama nusu hivi. Kwa hiyo tunahitaji juhudi kubwa zaidi tuweze miche iweze kuongezeka na hatimaye tujitosheleze kwa mafuta ya kula. Jambo jingine ambalo limenitia faraja, Mheshimiwa Spika, kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri amezungumzia juu ya kile kitengo cha masoko katika Wizara ya Kilimo ambacho kazi yake itakuwa ni kutafuta masoko, kufanya utafiti na ulinganisho wa bei. Kile ni kitengo muhimu sana. Mazao mengi ya wakulima bei zake ziko chini sana. Matokeo yake wakulima hawa bei zao zinakuwa chini sana. Kwa mfano zao la muhogo, mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, tunalima muhogo mwingi sana, lakini bei ni ndogo sana. Bei ambayo makampuni ya Kichina yanatoa sasa hivi kwa bei kwa kilo moja ya muhogo, muhogo mkavu ni shilingi 300 tu. Lakini na hakika kama ungefanyika utafiti pengine bei ya muhogo ingekuwa iko juu zaidi. Jambo jingine ambalo ningependa nilisemee kwa muda mchache uliobaki, Mheshimiwa Waziri, ni chuo cha kilimo cha Mbondo. Hiki chuo cha kilimo cha Mbondo kilianzishwa na World Bank Miaka mingi sana. Kina zaidi ya ekari 1860. Hiki chuo kwa kweli kinatumika, uwezo wake ni mdogo sana, kinatumika kidogo sana, kinapokea wanafunzi wachache sana. Mwaka wa jana niliomba kupitia wizara yako Mheshimiwa kwamba kwa sababu mkoa wa Kigoma sisi hatuna maabara ya udongo, ili udongo upimwe lazima udongo upelekwe Maruku ya Bukoba au Tumbi ya Tabora. Sasa nilikuwa naomba ombi langu la mwaka jana kwamba angalia uwezekano wa chuo hiki cha Mbondo kule Kasulu kule Kigoma kiwe ni branch ya Mlingano, tuweze kuwa na maabara ya udongo ili udongo uweze kupimwa pale pale Kigoma, na hatimaye hata matumizi ya mbolea yatakuwa na maana zaidi, kujua ni mbolea ipi inahitajika kuliko kuleta mbolea wakati mwingine mbolea inakuwa haihitajiki.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.